Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena katika msimu huu wa pili utakuwa wa kuangalia tarehe ya nchi zetu, tarehe ya upwa wa Afrika Mashariki. Kama unakumbuka, kwenye msimu wa kwanza tulizungumzia kwa undani kuhusu hasa tarehe ambayo tulizungumzia ni kuhusu ile ambayo inazihusanisha Zanzibar na Oman, na tukazungumzia matukio, watu na mambo ambayo yalitokea katika vipindi mbalimbali pamoja na majengo bila shaka. Lakini kutokana na maombi ya watazamaji wetu wengi sana, wakasema kwamba kwa nini tuanzie tu wakati Zanzibar na Oman zinaunganika katika kiutawala, kwani tusizungumzie kwanza nyuma kabla ya hapo, alafu tukasonga mbele kidogo kidogo. Na ombi hili nimelipeleka kwa mtaalamu wetu hapa Bwana Riadh Al Busaidi ambaye amekuwa akitusimulia tarehe yetu hii ya upo Afrika Mashariki kwa siku zote hizo, na amelipokea kwa mikono miwili, na tumekubaliana kwamba kwenye msimu wetu huu wa pili itakuwa ndilo somo la tarehe ambalo tutakwenda nalo, na kwa hivyo kwa pamoja hapa tumkaribishe tena Bwana Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman. Bwana Riadh, karibu sana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Muhammad, asante sana na kushukuru sana kwa kunikaribisha tena na kuombeni inshallah kheri, na inshallah tutafanikiwa na matlaba yetu, na asante sana, asante sana.
Amin Allah. Allahumma amin ya rabbi, amin ya rabbil alamin.
Lakini umenipa ambazo hakinifai,
Au hukitaki?
manake sio mtaalamu wa hivyo bwana.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku.
Lakini alhamdulillah hayo tutagaiana.
Naam, naam kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku, na bila shaka tumefaidika mengi sana kabisa katika msimu uliopita, na ndio maana tumeona haja kwamba tuendelee na msimu huu wa pili, kwa sababu hakika maarifa ni makubwa sana ambayo umetupatia. Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi. Asante. Kwa hivyo kama ambavyo tumesema Bwana Riadh kwamba tuna katika msimu huu wa pili tutaangalia, tutarudi nyuma kidogo kwenye tarehe yetu ya upo Afrika Mashariki, na ili tuweze kusonga mbele hatua kwa hatua. Na swali la mwanzo kabisa ambalo nitakuuliza katika silsila hii ya kwanza ambayo itahusu maisha ya Afrika Mashariki kabla ya majilio ya wageni, hasa tunazungumzia hapa wageni wa awali kwa maana ya wazungu Wareno, Waportugizi wa utawala. Tuzungumzie kuhusu hali hiyo, na ningependa kwa mukhtasari kidogo utambulishe huu upo wa Afrika Mashariki. Hili ni eneo lipi na linakuwa linazungumzwa likiwa eneo la watu gani hasa?
Asante sana. Kwa hakika kusema la kweli, mengi sana yameandikwa kuhusu tarehe ya nchi zilizoko ufukoni mwa bara Hindi, bahari ya Hindi na hususan Afrika ya Mashariki, na iliwafanya wengi waandike wataalamu wa kizungu zaidi na wa Kimarekani vile vile, na kusikia tarehe au na uchunguzi wa fikra, yani manake kuandika historia ya Afrika Mashariki zama za zamani. Hapana shaka kwa hakika kwa wataalamu wamefanya uchunguzi mkubwa katika mambo hayo, lakini kwa hakika tukitaka kujua la kweli, historia ina nyuso mbili. Uso wa mwanzo ni uhakika wa ile historia, yani facts, ambalo jambo halina shaka kuwa limetokea na haliwezi kupingwa kwa halijatokea. Huo uso wa kwanza. Uso wa pili ni maelezo baada ya hilo jambo lililotokea. Na hapa ndipo kwenye matatizo kidogo, maana kila mmoja ana fikra zake na maelezo yake. Kwa mfano, Mngereza tuseme alipoipiga Unguja, kaipiga mabomu, hapana anaweza kukataa wala haimo katika history, anaweza mtu kusema haijatokea mambo hayo. Lakini kwa nini wamefanya jambo hilo? Hapo tena ndio kuna matatizo.
Wao wanasema kuwa tumefanya kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, na wale waliopigwa wanasema la, sisi tumedhulumiwa kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Sasa hapo kuna ndo matatizo yenyewe yale ya kutia, Wanaarabu wanasema taaliq, kuongeza hadithi katika ile mambo yaliyotokea. Kwa mfano mwingine, kwa mfano tuseme nani, Mandela. Mandela akatiwa jela, kafungwa muda mrefu, na ukiwa hapana anaweza kukataa kwa hajatiwa jela na kafungwa, lakini ukiwauliza waliomfunga wanasema alikuwa terrorist yeye, na akiua na akifanya kila kitu, lakini watu wake wanasema la, yeye ndo alipigania uhuru na mtu wa kupigania uhuru, mwazalendo na mambo kama hayo. Kwa hivyo utaona kuna pinganizo hapo, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, lakini la ukweli ni ile sura ya mwanzo ambayo jambo limetokea, hapana weza kulikanusha kabisa. Hii ndo kwa hakika ndo jambo la mwanzo tufahamu kuwa katika historia kuna mambo haya mawili, na jambo hili kwa hakika ndio linaleta mashaka mengi katika mfahamiano wetu wa kijamii, kwa sababu kuna watu wanaitumia history au historia kwa maslaha yao wenyewe. Kuna watu wanaotaka kuitumia kwa sababu ya wa siasa, wanaotaka kuitumia kwa sababu ya kuwapinga watu, kuwadhulumu watu na mambo chungu nzima, mambo kama hayo manake. Kwa hivyo unaweza kusema kuwa hii historia ni kisu ambacho kina makali pande zote mbili, inaweza kukata huku na kukata huku. Kwa hivyo hili ni kama mimi nimetandika sasa hivi, kabla hatujaanza kula, tufahamiane kwa history ndio ilivyo hivi. Naam. Kwa hivyo nafikiri umenifahamu bwana.
Naam, nimekufahamu vizuri sana kabisa, maanake umeweka msingi kwanza wa kuyaendelea mazungumzo yetu tukitambua kwamba tarehe ina mambo mawili, na ukweli wa tukio na uchambuzi wa tukio. Ukweli wa tukio, tukio limetukia, limetokea tu tukio litakapokuwa, lakini uchambuzi wa tukio lenyewe kila mmoja anavutia upande wake au anaangalia ambapo anaweza kulizungumziaje kwa maslahi yake binafsi.
Naam. Naam.
Asante, nimekuelewa vizuri.
Na kwa hakika jambo hilo ndo tutaliona sana katika mazungumzo yetu ya baadaye tutapoanza kuzungumza mengi inshallah. Utaona kwa vipi watu wameanza kuitumia historia kwa maslaha yao au kwa kupinga watu na hivi na nini. Sasa turudie katika suala lako. Suala lako umesema wanataka tujue matokeo Afrika Mashariki yameanza lini, au tuitambulishe nafasi ya umuhimu wake kwenye tarehe nzima ya bahari ya Hindi, au sivyo?
Naam. Naam. Maanake kwa mukhtasari ni kwamba ningependa kwamba kwa sababu tunalo eneo la Afrika Mashariki ndio ambako mazungumzo yetu katika msimu huu yatakuwa yamejikita hapo, lakini eneo lenyewe halikuanza jana leo, halikuanza siku mbili zilizopita nyuma, limeanza nyuma sana huko likikaliwa na mkoa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kujua kwanza kuhusu nafasi yake na nafasi ya eneo hili na umuhimu wake katika bahari nzima ya Hindi, manake tarehe bila shaka inaungana na vikuku vingi katika mkondo mmoja ule wa bahari ya Hindi. Kwa hivyo nataka kujua hapa, tuanze hapo kwanza. Tafadhali.
Naam kabisa. Tukiendelea kwenye tareikh ya hii ya Afrika Mashariki kwa mfano, lazima twende kwenye ithibati ya tareikh, na ithibati mmoja ni katika maandishi ya Kifirauni huko Aswan ambayo yametokea zama zaidi ya miaka 7,000 iliyopita. Na haya maandishi yanaonyesha, unajua wanaita hieroglyphy, I think Egyptian hieroglyphics, ndo yale maandishi ya Kifirauni. Wameandika kuwa kulikuwa na biashara, wanaleta vitu, sio wao wananunua vitu kutoka Afrika Mashariki. Na jambo hilo ni kuwa wao walikuwa wakinunua, wakiagizia Pembe za tembo, pembe za vifaru, manyoya ya mbuni na vitu chungu nzima vingine viliokuwa vikipatikana Afrika Mashariki. Sasa nani hao waliokuwa wakileta? Watu waliokuwa wakiishi katika Red Sea, na wao ndio walikuwa na pamoja taban Red Sea imo katika kusini ya Arabuni, ni hivi sasa tunaita Yaman na Oman, ndio nchi zilizokuwa na zikifanya biashara hizo. Walikuwa wakileta wao wakileta majahazi yao Afrika Mashariki na kufanya biashara, kununua hivyo vitu, halafu vikisafirishwa mpaka katika bandari ya Asab au Masawa ambayo hivi sasa iko Eritrea. Halafu vile vitu vinapakiwa vinapelekwa kwa njia ya bara mpaka River Nile, mto wa Nile mkuu, vinapandishwa katika majahazi yao mpaka Aswan. Hili ndio jambo lililotokea na limeandikwa. Kwa hivyo nafikiri hatutoweza kulikanusha kwa sababu zimo katika hilo historia yao. Hapa inaonyesha kuwa miaka 7,000 iliyopita kulikuwa na biashara kubwa inaendelea katika pande za Afrika Mashariki. Kwa hivyo watu walikuweko na watu waliokuwa wakifanya biashara hiyo walikuwa wanakuja wakinunua vitu wakipeleka. Kwa hivyo hapa inaonyesha kuwa watu walikuwa na utamaduni wao na watu walikuweko. Jambo la pili, vile vile watu waliokuwa hivi sasa inaitwa Iraq, lakini zama hizo watu wa makabila ikiitwa Akkadians au Assyrians au Sumerians. Hawa walikuwa vile vile wakipanda majahazi na hao vile vile walikuwa na wakiandika katika nini zao kwa maandishi yao katika vile visahani vya udongo, yani clay pallets, tablets zinakuwa wanaandika na wameleta, wameonyesha na mpaka wamechora mapicha ambayo walikuwa wanakuja na ithbati ziko, wamekuja mpaka Afrika Mashariki wakifanya biashara vile vile. Na hawa Akkadians kwa hakika utaona wao ambao ni watu, ukitizama sura zao katika michoro yao, ni watu ambao rangi khadhrani kabisa, namba ya kwanza. Pili, walikuwa na nywele za koto, na inaonyesha katika zile michoro yao hawa watu walikuwa vipi. Kwa hivyo walikuwa hakuna upinzani hapo kuwa walikuwa wanakuja mpaka Afrika Mashariki. Na athari iliyokuweko zaidi ni kuwa, unajua, mpaka hivi karibuni, miaka nyuma karibu, pande za Lamu walikuwa wanatumia lile honi lile siwa linaitwa siwa. Na hili lilikuwa kwa hakika ni jambo ambalo wao Akkadians wakitumia, sio jambo la Afrika Mashariki. Le wao ndio waloleta. Na vile vile jambo jingine waliokuwa walilileta ambalo si zuri la kusema, lakini mambo ya uchawi wa vile vile wameleta. Kwa hivyo hapa kuna ithbati vile vile kuwa maandishi yao na walipokuja vile vile wamekuja wameleta wakifanya biashara na Afrika Mashariki. Sasa watu hawa waliokuwa wanakuja, wengi wao walikuwa taban wanakuja kwa musim, wengine wanabakia, wameoana, wamezaliana pale, na wengine wanarudi kwa musim vile vile. Kwa hivyo ile biashara ilikuwa inaendelea. Lakini hapa kulikuwa na bidhaa taban nyingi sana, kila aina ya bidhaa, kwa sababu wao wanatokea upande wa Asia, South Asia. Kwa hivyo vitu vinatoka Iran, India mpaka China vilikuwa vinakuja, wanaleta na wao wakinunua huku wakipeleka vile vile. Kwa hivyo hapa hizi ithibati mbili nimetaka kuzitoa kuonyesha kuwa tarikhi ya Afrika Mashariki inakwenda mbali sana, sio haikuanza jana na juzi.
Hapa kuna jambo ambalo umelitaja kwamba hawa watu walikuwa wanakuja, hawa kina hao Akkadians au Wairaki wa zamani, wa Sumeria, Assyria, hawa Assyria, Na au tuseme watu kutoka Wasumerian, watu ambao kutoka bara la Arabu kuja katika eneo hilo kufanya biashara, na wengine wakija wakabakia, na wengine wakarudi, na wakabakia wakioana na wakazaliana na wenyeji.
Sumeria.
Na hapa pana ile swala la hawa wenyeji ambao walikuwepo sasa, walikuwepo katika Afrika Mashariki, ambao walikutwa na hawa ambao walikuja kutoka mabara kutoka kusini mwa bara la Arabu kuja kufanya nao biashara, na wakachanganyika nao wakatengeneza vizazi ambavyo vilikuja kuli baadaye. Swala moja linakuja kwamba hawa wenyeji sasa ambao wamewakuta ni akina nani?
Kwa hakika ni kufananua kwa urefu sana, kwa sababu tazama, nimeshalifahamu swala lako, na ingekuwa kidogo nitaweza kwenda, maanake kuna ithibati ya tatu vile vile, lakini nitaruka kwanza, alafu nitakuja kwenye hiyo ithibati ya tatu, kwa sababu swala lako limekuja kwenye hao nani hao waliokuwepo hapo kabla.
Naam.
Na swala la tatu kwa hakika ni limezungumzwa na watu maprofesa ambao si wazungu ambao wenyewe hao jamaa wao watu wa Afrika Mashariki wengine, na mmoja wao ni Profesa Eldigius Ichumbaki. Yeye ni yupo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye ni archaeologist na cultural heritage nini mkubwa wa nini, pamoja na Profesa Chaparuka Kusima na Profesa Heather Prentice Valls. Hawa wao sio manake historians, lakini wao ni archaeologist waliojaribu kuchimbua na kutafuta asili ya watu au wenyeji waliokuwa wakikaa pale. Katika mabuku yao walioandika na katika maelezo yao wanasema kuwa Afrika Mashariki walikuwepo watu wanaishi zaidi ya miaka 20 au zaidi ya 30,000 iliyopita. Na ikiwa 20 na 30,000 iliyopita, au tuchukue wasta wake tu 25,000, ni muda mrefu sana. Na hawa watu wanasema kuwa walikuwepo wanaishi pale, na hawakutaja kuwa hawa watu walikuwa ni magurupu ya watu wa kabila, kwa sababu wamesema kuwa watu hawa walikuwa wamejifunza namna ya kulima, namna ya kufanya nini vyungu vya udongo na vitu kama hivyo. Na hawakusema kuwa walikuwa wamekusanyika watu wengi sana, kwa sababu sisi sasa hivi hapa tuna mushkila mmoja. Matatizo yetu ni kuwa kuna bara ambao kulikuwa na makabila makubwa na yako mpaka sasa, na yale makabila maarufu yanajulikana na wana eneo lao, kila mmoja na eneo lake na lugha yake na tabia zake, utamaduni wao, mambo yao chungu nzima, na kila mmoja alikuwa anamjua mwenzake. Hawakuingiliana wala ikiwa watapigana wamepigana kwa sababu nyingine, lakini wote wanajulikana zile tabia zao na nini wameishi vipi. Sasa tunawajua wao walikuwa hawa, tuseme Waluo au Wamasai na wengineo. Huku pwani hapakuwa na watu waliokuwa wanajulikana kwa ukabila nini, kwa sababu tokea zama hizo wanaonyesha kama walivyoandika hawa maprofesa kuwa kulikuwa biashara ilikuwa ishaingia. Kwa hivyo hao waliokuwa wanakuja vile vile walikuwa wakileta usanifu wao, ujuzi wao wa kufanya vitu. Kwa mfano kufanya vyuma vipi, namna kuisarifu vyuma, namna mambo kama hayo. Kwa hivyo na walikuwa mapoti kidogo kidogo huku na huku, na hapa ndo tunakuwa tutaingia katika mushkila wa kujaribu kusema kuwa hawa walikuwa ni makabila au ni Waafrika wa ndani waliokuwa wakifanya biashara. Hapana shaka walikuwepo Afrika kutoka ndani wanakuja, Ili wao wameshaona kuna biashara, walao lazima ayeko mtu ndani kule alete bidhaa zile pale zinanunuliwa, wao wanachukua bidhaa, wanachukua vitu vyao walouza. Yani hakukuwa na pesa, lakini ulikuwa wakinunua kwa barter system ile tunaita nini zamani, kubadilishana.
Kubadilishana.
Ulikuwa kwa msemi ukuja kwa watu anapita wakifanya biashara hiyo, anapita majumbani, analeta vikombe, wewe unampa nguo, kitu kama hivyo, nipe nikupe, sijui kama hivyo. Almuhim, yalikuweko hayo. Sasa kuna maprofesa au wa historians walioandika wanasema la, hawa watu walikuwa wakija na mpaka mwisho wakisema kama hichi Kiswahili ni lugha yao wao wale watu wa bara ndani, haikuhusu Kiarabu wala lugha nyingine. Yote kwa sababu nini? Walikuja wakija watu kutoka bara ndani kununua vitu, na taban walikuwa wana maneno yao, na yale maneno yameingia katika lugha ya kubadilishana, yale kubadilishana vile vitu wapate kufahamiana. Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa hawa walioandikwa, hapakuwa na makabila ya makubwa ambayo yalikuwa yanasema sisi ndo kabila letu hapa, ndo tulikuwa Afrika, sisi hapa tunaishi hapa na nini. Hapana shaka walikuwa taban wa Afrika, hata Masri ni Mwafrika, japo kwa anasema Kiarabu lakini ni Mwafrika. Kwa hivyo tusijitie katika nini matatizo ya kuingiza siasa, manake hii ni siasa ya kichuki, sio siasa ya kibinadamu. Watu walikuwepo, wamekuwepo, na biashara ilikuwepo kuwepo. Nini ni Afrika Mashariki itafakhuri zaidi kuwa wameendelea mbele miaka 30,000 kabla watu wengine wengi. Hadhara ilikuweko na utamaduni ulikuweko. Kwa hivyo inaonyesha ile nini yake. Nitaendelea kidogo Sheikh Muhammad, kwa sababu hapa kuna mfanya biashara mmoja wa Kigiriki ambaye katika miaka 2000 iliyopita kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Yeye huyu alikuwa anaishi upande wa Red Sea, na yeye ni mtu wa biashara. Katika jambo zuri sana alolifanya ni kuwa akaandika, hakuandika kitabu lakini kaandika daftari kama diary vile. Jina lake huyu mtu ni Hippalus, na yeye aliandika hicho kitabu akakita The Periplus of the Erythraean Sea. Ni kitabu, daftari maarufu na ambacho kiko, kuna profesa mmoja W. Scoff katika mwaka 1912 alikitafsiri, na kitabu hicho kiko katika University ya Toronto Library. Kwa hivyo sio kitu cha kuzua, lakini ni kitu ambacho kiko mpaka hii leo. Huyu bwana alipanda majahazi akaanza kutembea pamoja na wabiashara wengine na majahazi yale kutoka Opone. Opone ni inaitwa sasa hivi ndo Ras Hafun ya Somali. Akateremka chini mpaka kufika Mafia. Sasa katika kila pahala alikuwa akiandika kila kitu kwa makini sana, kila kitu akiandika, watu gani, biashara gani, bidhaa gani, nchi gani inanunua bidhaa gani, wanauzia, mambo kama haya. Na alikuwa akipita kila mji, na ile miji ambayo sasa tunayajua, utaona utasikia ndio hiyo Mogadisho, Barwa, Sudan, Lamu, Hate na kwingineko. Lakini majina hayo yalikuwa hayatumiki siku hizo, yalikuwa majina mengine. Na katika hicho kitabu kayataja yeye majina yake, na katika kutafsiri huyu bwana ndo kaandika ile majina yenyewe, anasema hili hapa inaonyesha ni pahali fulani na hivi fulani. Kwa hivyo akasema kuwa kwamba hawa watu wanaofanya biashara wanatoka kusini ya Arabuni, na watu hawa walikuwa wanazungumza lugha pamoja na hao watu waliokuwa wakifanya biashara nao. Yani walikuwa wanakwenda katika hizo nchi waliokuwa wakienda na wakifahamiana lugha. Sasa hapa kitu kimoja, lugha haitoweza kuja usiku mmoja wala siku 101. Ili lazima imeishi kwa miaka na watafahamiana kwa sababu kulikuwepo na mwingiliano mkubwa wa kiaila na kila kitu kingine. Na haya kwa hakika, ikiwa mtu anaweza kufata hichi Google akasoma katika hicho kitabu chenyewe kinachoandikwa katika ukurasa wa 27 na maelezo ya 15, ataona anapohadisia vipi mambo haya yametokea. Na kama nilivyosema, mambo haya kaandika kwa tafsiri sana. Na moja katika jambo muhimu aliloliandika ni kuwa alipofika ndio Tanganyika ya leo, Rufiji, kulikuwa na mji unaitwa Rabta. Mji huo ulikuwa na mfalme wake ambayo alikuwa anatoka Muza. Muza ni Moha ya leo huko Yaman. Na anasema kulikuwa na huko mkataba baina yao kwa huyu ni katika watu waliokuwa wakiishi pande zile, na kaja pale ndio yeye ndio alikuwa mfalme wa pale. Lakini Rabta imepotea, imezama na hapana aloidhukuru tena, wala mabuku wengi ya wazungu hawahitaji. Ingawa hivi karibuni miaka 5-6 iliyopita satellite imeonyesha kuwa kuna mji pale umezama na athari ziko. Ingekuwa nchi zao wazungu upesi upesi ingekuja ikafukuliwa ikatafutwa athari, lakini sisi tumeyanyamazisha. Kwa hivyo haya mambo yanataka kuyajulikane. Kwa hivyo yeye anasema hadhara iliyokuwepo ni kubwa sana. Hawa watu wanafahamiana, watu walikuwa wanavaa uzuri na mambo mengi kayasema kwa hakika. Na jambo vile vile katika ukurasa wa 28 na 29 katika maelezo yake ya 16 na 17, watu wanaweza kusoma wakafahamu wakaona nini aliyoyasema na nini. Sasa kwa nini nimeleta subject hii, elezo hili? Kwa sababu hili jambo limetokea katika mwaka 60 kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa Nabii Isa, yani 60 AD. Ukitizama kwa tarehe ya sasa ni miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita yametokea mambo haya, na ithbati iko na kitabu kiko na wenyewe wamekitafsiri na kila kitu. Kwa hivyo hatuwezi kukanusha sisi tukasema uongo, haikuwepo mambo haya. Unafahamu? Kwa hivyo yeye anasema kwa hawa watu walikuwa wamekuja wakiingiliana nao wanafahamiana lugha na kila kitu. Vile vile hakusema kuwa kulikuwa hapa kulikuwa na makabila fulani au wanasema kuwa hawa watu ndio mchanganyiko kama huo uliosema, na biashara ilikuwa kubwa sana na wakifahamiana, na wengi katika wao anasema wameoa na wamezaa na watoto wao wako pale, waliokuja kwa musimu, wengine wanarudi, wengine wanabakia pale pale. Kwa hivyo hii ni katika mambo ya athari zilizokuwepo katika Afrika Mashariki.
Wallahi akhi, umenipa, wanaposema Waswahili, umenipa na change imerudi, manake umenifanulia kwa undani kabisa kile kitu ambacho tulikuwa nataka kukijua. Na hapa labda kwa kufupisha ni kusema kwamba tarehe ya upo Afrika Mashariki haiwezi kuzungumziwa bila kuzungumzia ule mchanganyiko wake kwa kiwango, kwa nukta yote utakayoanza, hata ukianza miaka 2000 nyuma, ukianza miaka 7000, ukianza miaka 20,000 nyuma, bado kila kipengele ambacho utaikuta tayari imeshakuwa na mchanganyiko. Kwa hivyo ule mchanganyiko ni kama vile kwamba ndio dhati ya upo wa Afrika ya Mashariki, kwa sababu naam, asante.
Naam, kabisa kabisa. Na jambo moja tu nitaka yani kuongeza, 1910 ilifanywa census, yani hesabu ya watu, na hii imefanywa na Waingereza, sensa ya Unguja na Pemba, na Ikiwa mwaka 1910 Unguja nzima walikuwepo watu 179,000 basi, yani 179 watu waliokuwa wakiishi Unguja nzima hiyo. Mjini walikuwepo, wanasema katika hesabu zao watu 38,000. Mji mkubwa uliokuwa Unguja ulikuwa na watu wengi zaidi ni Kizimkazi, watu 2,000. Na ukitizama hapa utaona ile kuwa baada ya miaka 20,000 hakukuwa na watu wengi wa hivyo waliokuwa wakiishi. Na hapa ndo katika ile Profesa Ichumbaki na wengineo katika maelezo yao wakasema kuwa manake hawa watu walikuwa zaidi walikuwa ni wakulima, ni wakifanya, kwa sababu utaona aila moja wamejikusanya wa grupu, watakuwa kijiji kimoja watu 20, 30, sio kabila nzima. Na kwingine kote kuliko yametawanyika makabila ni hivyo hivyo, na ambao walikuwa vile vile hatuwezi kujua wamechanganyika vile vile, kwa sababu walikuwa wakija, waliokuwa wakija biashara, pengine wameoa wakasema, sisi tutakaa hapa hapa, tutafute sehemu twende tukaishi. Wamekwenda na ujuzi wao, wameleta ujuzi wao wa kulima kisasa au kufanya hivyo vyungu na nini na mambo mengine. Kinyume na bara ndani. Bara ndani kulikuwa makabila, watu wengi sana. Tuseme kwa mfano Wakikuyu au Wahehe, kwa maalafu wao na sehemu yao, eneo lao ni kubwa sana, na walikuwa na tabia zao na mila zao na mambo yao, kila kitu chao wenyewe. Hawakuingiliana na watu wengine wakasema wamepata athari ya watu wa nje. Kwa hivyo kinyume na huku pwani, pwani walikuwa hawaji wao, maanake wao si watu wa pwani, walikuwa zaidi watu wa bara na maisha yao vile vile kibara na, ya kuwinda na kuishi pamoja, na vile vile tabia zao na mila zao ziliko, na mpaka leo wengine wanazifuata.
Naam, naam.
Na jambo moja tu nitasema sio kwa idhaka, lakini hivi karibuni Madam President wa Tanzania, Bibi Samia, sio Samia,
Samia.
alipokwenda Kenya katika mazungumzo, katika speech yake akasema kuwa nyati wengi wanakuja, wanasafiri kutoka Tanzania wanakwenda Kenya, na wakirudi wote wameshika mimba. Sasa hawa watoto wanaozaliwa ni nani? Na mimi ndo nauliza hapa, hawa wote watu wa Afrika Pwani, Afrika Mashariki ya Pwani, waliozaliwa na watu wengi mbalimbali waliokuwa wakija na nini, wao watu gani?
Bila shaka ni wana Afrika ni wenyeji wa Afrika Mashariki, ni wana Afrika Mashariki.
Hii kwa hivyo
Naam. Naam, asante. Sasa tuje katika suala, tuje katika hatua nyingine, tuseme sasa ya tatu.
naam,
Maana tushaangalia hatua ya kwanza, ya pili, sasa tuje katika hatua ya tatu. Na hatua hii ni kwamba mataifa au tuseme nchi hizi za pwani ya Afrika Mashariki zilikuwa nchi kwa maana ya kusema kwamba zina tawala zake, zina watu wake, zina mambo ambayo maana ndio maana kwa mfano umezungumza kuhusu huo mji wa Rabta, umezungumza tuambiwa kwamba kulikuwa kuna waita wenyewe katika Kiingereza Swahili States, maanake madola ya Waswahili yaliyoanzia tangu Moi wa mwisho Mogadishu mpaka Beira, manake kwa hivyo kulikuwa kuna hizi.
naam, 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 naam,
Sasa nilikuwa nataka kujua hizi tawala za watu wa Afrika Mashariki kabla sasa ya kuja kwa Portugizi, hizi tawala hizi zilikuwa ni zipi, kama unaweza kutupatia mifano yao na zilivyokuwa zinajiendesha, zilikuwa zikoje?
naam, naam. Hilo ni suala refu sana, manake itabidi tuligawe kwa sababu kwanza Utaona wewe mabuku mengi ya wazungu walioandika kuhusu Afrika Mashariki, utaona wao wameruka kutoka miaka elfu ngapi mara wanaingia katika karne ya 20 au ya 19.
Naam.
Sasa baina hapo kulikuwa na nini? Hawataki kusema, au walioandika wameandika kidogo tu, watasema kwa kulikuwa na Hassan bin Ali, sijui Waportugizi wameingia, sijui nini. Lakini tufanye, ningekuomba tufanye mkutano mwingine hapa, tueleze yote mengi yaliyokuwa yakipita kabla ya Wareno kuja, kwa sababu kuna historia kubwa sana ya maendeleo yaliyokuwepo yaliyopita katika Afrika Mashariki kabla ya Wareno kuja. Wareno wamekuja juzi tu, maanake ukitizama Mreno kaingia nini? Kaingia 1492, yaani miaka 500 na kitu tu iliyopita. Ni kama kuwasha mshumaa ukazimika kwa katika tarehe ya Afrika Mashariki. Na hiyo kuingia kwa hawa Wareno vile vile ningekuomba tuifanye halka peke yake, manake kuna mengi ya kusema ambayo na sio ya kuzungumzwa kijuujuu tu, la, kuna ithbati na library zao za kule Portugal ziko, ambayo mengi yameandikwa na wao wenyewe. Katika kila jahazi lao alikuwa padri mmoja walipokuwa wakija. Sasa yule padri ilikuwa ndio alikuwa akiandika. Sasa zimehifadhiwa yale mambo, na haya tukija kuyazungumza nitayaeleza mambo alikuwa yule padri kaandika nini. Kwa hivyo hakuna ukanushi hapa kwa mimi nasema porojo tu, la, walioandika wao wenyewe. Na mimi kama utaona mara nyingi nakwambia maneno haya wameandika wao wenyewe. Kwa hivyo sio ninayazusha mimi, lakini wanaandika wao wenyewe. Na hii ndio muhimu wenyewe wa historia, kwa sababu watu wapate kujua kwa sio jambo lililozushwa, liko limehifadhiwa na liko katika ma library yao wao wenyewe na zimehifadhiwa. Kwa hivyo hapa kulikuwa na mambo mawili. Swala lako nimelifahamu, na nitajibu kwa mukhtasar ikiwa maanake ikiwa tunaweza kidogo. Maanake utawala, kuna utawala namna mbili. Utawala uliokuwekwa Afrika ndani ni kinyume na utawala uliokuwekwa Afrika Mashariki pwani. Kama nilivyosema, utawala wa uliokuwekwa Afrika ndani wale makabila makubwa walikuwa na kanuni zao, walikuwa na mila zao na wafalme wao na mambo mengi mengine katika tabia zao. Kwa hivyo hukumu zao walikuwa wanazijua wao wenyewe, lini linaweza kufanywa, lini haliwezi kufanywa, kitu gani makosa, kitu gani si makosa. Huku pwani ya Afrika Mashariki, kwa sababu ya mchanganyiko wa watu, huyu Hippalus alipokuwa akiandika, kaandika yeye anasema kila mji, tuseme Mogadishu au Barwa au Lamu na kwingine kokote, kila mji ulikuwa na mchifu wake, mkubwa wake, na alikuwa na kanuni zao. Zote hizi nchi zilikuwa zikiishi kwa salama baina yao, hawakuwa wakipigana. Kila mmoja anajua sisi tunafanya biashara. Hakukuwa na upingazi wa kusema mie huyu nitamvunja, nitawale mimi. La, kila mmoja alikuwa na biashara yake na ukubwa wake na inategemea yule mfalme kwa mfano anatoka wapi, kwa hivyo ataleta mila zao kule. Na sisi tunazungumza hapa kabla ya Uislamu, tusichanganyike, kwa sababu mengi yaliyoandikwa na wazungu na watu wengine wanajaribu kuchanganyisha hawa watu wa Afrika wote wa Afrika Mashariki wameathirika kwa sababu ya Uislamu, sijui na hivi na mfano. Haya mambo yametokea. Huyo Hippalus katokea miaka 2000 iliyopita, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuzaliwa na kabla Uislamu hakufika Afrika Mashariki. Kwa hivyo tusijibabaishe katika hizi mitego iliyowekwa.
Kwa hivyo hawa watu walikuwa na tabia zao, na yule tuseme yule mfalme wa Rabta alikuwa mfalme anajua hukumu zao walikuwa wakizitumia kwao. Kwa hivyo lazima pale akaziweka vile vile namna ile ile, kwa ukiiba utafanywa hivi au ukifanya hivi manake zilikuweko kanuni lazima baina za kuwaendesha wale wananchi wa pale, ikiwa mji au kwa kijiji, lakini zilikuweko kanuni wakizifuata. Kwa hivyo hakukuwa na kwa wanaosema wazungu universal law. Kila mmoja alikuwa na nini zake. Kwa hivyo hukumu zao zilikuwa zinategemea wao wenyewe waliokuwa wanahisi vipi na kuendeleza zile nchi zao wenyewe, kinyume na kama nilivyosema, kinyume na barandani ambao wao walikuwa na hukumu zao kwa sababu ya makabila ni makubwa sana na mwendo wa maisha yao ulikuwa mengine kabisa.
Naam, asante sana Sheikh Riadh. Manake ni kwamba umetupa tu ile picha ya jumla ya tofauti ya tawala zilizokuwepo za pwani ya Afrika Mashariki pamoja na tawala za ndani ya Afrika, tofauti zao zilizokuwa hapo, na kama ambavyo unasema kwamba hili latakiwa liwe ni somo peke yake la kuzungumzia tawala za pwani ya Afrika Mashariki, iwe ni mada hiyo itenge kando, isiyo ya kuchanganya vitu vingine.
Naam. Naam.
Na mimi nakubaliana nawe katika jambo hilo. Na kwa hivyo basi ni kwamba kwa leo itakuwa tumefika hitimisho la silsila ya leo hii, ambapo tumeangalia tu utangulizi wa mada yetu kwa ujumla wake katika msimu huu wa pili, ambao itakuwa ni kuiangalia tareikh ya Afrika Mashariki mwanzo kabla ya majilio yanayoitwa kwamba ni wageni.
Naam. Naam.
Tumejikita kuangalia matukio yalivyokuwa na watu na matukio hayo, lakini tumekomea katika kuangalia kusema kwamba palikuwa na tawala gani za wenyewe Waswahili kabla ya majilio ya Waportugizi ambao ni Wareno.
Naam. Naam.
Halafu tutakuja kuangalia pia kuhusu hao Wareno wenyewe na utawala wao ulivyokuwa katika Afrika Mashariki, walivyokuja na walivyotenda.
Naam. Kabisa. Naam. Naam. Naam kabisa.
Haya basi, naam.
Na hakika maana katika kabla hiyo, kabla Wareno na miaka kabla ya hapo kulikuwa na ziko ithibati chungu nzima za maendeleo yaliokuwa yaliyokuweko katika Afrika Mashariki kote, sio pwani ya Afrika Mashariki tu, hata visiwani. Ingawa visiwani ilikuja baada, ilikawia kidogo kwa sababu fulani, na tutaeleza inshallah baadaye kwa nini ilikawia. Kwa sababu mengi biashara ilikuwa upande wa Afrika bara, kwa hivyo hadhara nyingi ilikuwa ndo, na wengi waliokuwa wakizungumza, hata huyu Hypalus kataja yeye, kaitaja Monophyllus ambayo ndo kisiwa cha Unguja wanasema, kakitaja, lakini kakitaja kuwa ni kichaa tu, hakuna watu wala kuna magugu tu na hivi na nini, fahamu. Kwa hivyo kuna mambo ya kuzungumzwa ili kuonyesha kuwa hadhara ilikuweko kabla Uislamu kuja. Manake wengi wanajaribu hapa kutubabaisha, kuleta Uislamu au Uarabu kabla ya kuonyesha kuwa hapa ilikuweko watu walikuwa na hadhara zao kabla ya hapo mambo haya. Kwa hivyo tujaribu tuyafahamu ile history yenyewe, tuipange kwa ile mada zenyewe za muda wa gani, kama nilivyoanza tulivyosema Afrika Mashariki kwa mujibu wa hawa maprofesa Ichimbaki na Chapakura na Prentice Waltz, wanasema kuwa hadhara ya Afrika Mashariki imeanza miaka 20,000 iliyopita. Na ukitizama hata hiyo 20,000, ikiwa wao wameweza kuona kuna athari za vitu, kwa mfano kama vyungu na vitu vingine vilivyokuweko, inaonyesha kuwa inaweza kuendelea hivi kabla ya hapo. Maanake wale watu hawakuanza jana juzi, ati ilikuwa ile hadhara wao wamekisia kwa ni Miaka 30,000 iliyopita, lakini ikiwa vile vitu viko inaonyesha kuwa kabla ya hapo vile vile walikuweko, bado wanaendelea, ambayo bado tukitizama wakati huo wazungu bado walikuwa wanaishi katika mapango. Kwa hivyo tusijitie katika ukoloni wa fikra, na ilhali wao ndio waliotuletea ukoloni wa fikra. Mafia hiyo walipokuja wakaiona, wanasema hatukutaraji sisi tukutakuta majumba ya mawe na njia zilotiwa mawe, manake kama sasa tunasema lami, lakini haikuwa lami, lakini zilikuwa kama cobblestones. Nyie Wajerumani mnajua hayo zilizopangwa. Anasema na mabustani yaliokuwa yana matunda na wanawake wanavaa hariri na madhahabu na watu wanakwenda njiani kwa fakhar. Hayo wameandika wao Maportugizi walipokuja Mafia. Alafu wakaifanya nini? Hapo tutaizungumza tutapokuja.
Wakaiteketeza. Na zungumza, naam, naam. Hakika bila shaka. Basi mtazamaji wangu ndio ujue kwamba kuna mambo mengine mazuri matamu sana yanakuja. Ndio kwanza tumeanza kuigusa hii mada katika msimu wetu huu wa pili wa tarehe ya upo Afrika Mashariki, na tunakushukuru sana kabisa Bwana Riadh Al Busaidi kwamba umepata wasa tena kuingia katika msimu wetu wa pili huu wa tarehe yetu, na Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya, azidi kukupa nguvu inshallah, ili tuweze jambo hili kulimalizia, ili watu waendelee kufaidika na maarifa makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku.
Amin inshallah. Amin inshallah kwa sote, na mimi nakuombeni nyote na wasikilizaji wako, Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote katika baadaye iliyotokea katika ulimwenguni hivi sasa, maanake tumepoteza watu wengi, na Mwenyezi Mungu atawarehemu waliotangulia na atuhifadhi sote, na nakushukuru wewe sana sana kwa kukaribisha tena, na inshallah tutafaidika katika hayo madogo tuliokuwa tunayo.
Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin.
Amin inshallah. Asante sana bwana.
Amin Allah. Asante, amin Allahumma amin. Nawe pia mtazamaji wetu tunakushukuru sana kwamba umepata nafasi ya kuungana nasi kwenye msimu wetu wa pili.
Jazakallah.
Bila shaka endelea kuwa nasi, mengi mazuri ya kusisimua kuhusu tareikh yetu yanakuja kupitia hapa Gumzo la Ghassani. Asante na kwaheri hadi mara nyingine.